Shalom wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu karibu mpendwa, na nakupenda bila sababu. Haleluya, haleluya. Mchana wa leo kuna mambo ambayo nilikuwa natafuta kuongea mchana wa leo. Ni mambo ambayo inasumbua moyo wangu sana. Ni mambo ambayo kwa kweli Mungu atusaidie sana. Mambo ambayo imetingisa ulimwengu, especially watoto ya Mungu. Watoto ya Mungu ba mingi sana wako mconfusion. Batoto ya Mungu sana bengi sana bamevunjika moyo. Bengi sana habajui bafanye nini, habajui baende wapi. Paka hata imani za watoto ya Mungu zimecheza sababu ya mambo ambayo iko ndani ya ulimwengu huyu. Mpendwa, nitakwambia tu dunia tumefika ni kumwisho. Biblia inatuambia seme tutaona mambo yenyewe hata macho yetu hayaonaka. Tutasikia mambo hata masikio yetu yasikiaka. Mambo ni mengi sana yenye takuya. Hii yenye tuko tunaona sai, mtoto wa Mungu, yenye iko na kusumbua mroho yako, yenye iko na kufanya wewe kuvunjika moyo, yenye inachezesha imani yako. Mpendwa, ujue kama tuko wakati wa mwisho. Hii wakati sio wakati wa raha, sio wakati wa furaha, ni wakati wa uchungu. Uangalie shida iko fasi yote partout, dunia mzima shida, watu wanalia. Na hapa Ulaya kwenye tuko ni shida, hakuna amani, ulimwengu umekuwa hauna amani. Yaani shetani ameondoa amani katika ulimwengu. Shetani ametia confusion muvichwa ya watoto ya Mungu. Shetani ametia uoga ndani ya mioyo ya watoto ya Mungu. Mungu atusaidie sana wapendwa. Wengi wameanguka watoto ya Mungu, imani za watoto ya Mungu zimecheza juu ya hii mambo ya mavaccine. Mambo ya mavaccine inasumbua watoto ya Mungu ndani ya mioyo. Sijui watoto ya Mungu wafanye nini, bende wapi. Ukienda kwa watumishi huku, huu mtumishi anakuambia kamata vaccine. Eti chukua vaccine ni vizuri, hii sio namba ya mnyama. Ukienda huku wanakuambia ni namba ya mnyama. Ukirudia huku wanakuambia mambo mingi ambayo iko nasumbua watoto ya Mungu. Lakini kuna kitu nitafuta kusema. Mungu ambayo tuko naye, tukijua uwezo na mamlaka ambayo Mungu wetu iko naye, anaweza kubadilisha ile ambayo haiwezi kubadilika. Mungu ambaye tuko naye, ambayo ni Yesu Kristo. Mi sisemi unajua miungu iko mingi. Yesu Kristo ambayo tuko naye ana uwezo na mamlaka ya kubadilisha mambo yote ambayo inatokea ulimwengu huyu, mambo ambayo iko na kusumbua mtoto wa Mungu, mambo ambayo inatusumbua, mambo ambayo inatutia uoga. Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 13 inasema kama hivi: ukitaka kuokoa nafsi yako utaipoteza, lakini ukimpatia Mungu nafsi yako hautaipoteza. Mambo ya mavaccine yanasumbua watu wengi. Wengi wanasumbuka sana. Sio tu wewe, hata mimi hapa kwenye niko tunasumbuka sana. Ukienda pa kazini wanakuambia unapaswa kupiga vaccine. Ukitoka huku vaccine. Leo hii biko wanatafuta kutosha mapassport ya mavaccine. Na kuna wakati tafika wakati watatufungia hata manjia, hakuna gisi tutoke, hatuwezi kutravel mpaka tukue na ile vaccine. Ni mambo iko na kuya mpendwa. Hiyo mambo isitushitue. Mungu wetu ambao tuko naye halali, mtoto wa Mungu, Mungu halali, na hawezi kuikala kimya na hawezi nyamanza juu ya watoto ya Mungu. We kitu utafanya mtoto wa Mungu, usikwe na mashaka. Sikia ile Mungu iko nasema juu ya vaccine. Mungu iko nakataza watu mwache kukamata vaccine. Usikamate vaccine, iache. Mungu atatushughulikia. Unajua watu wengi wako wanasikia uoga, yani anakimbia kupata ile vaccine sababu aliona mwingine anaipata, au hii mataifa tuko emo, society tunaishi iko na tupush, unapasha kufanya.
Wengine wanasikia uoga juu wasipoteze makazi zao, wengine wasipoteze manyumba zao. Yani mafaida ya vitu vya ulimwengu. Vitu vya ulimwengu ndio unavitia priority. Unasikia, yani tunasikia uoga, yani kulose vitu vya ambayo benye biko vinaenda kupita. Afadhali mpendwa utupe kazi yako, bakufukuze, lakini ubaki katika msimamo wako mpaka kumwisho. Yesu anasema ndani ya maandiko, Biblia inatuambia seme ule wote tabakia mpaka kumwisho ndio atapata taji ya uzima. Ule wote matasimama mpaka kumwisho ndio atakula matunda ya muti wa uzima. Katika kitabu cha Ufunuo inatuambia Daniele na Meshak na Abednego, wakati Nebukadnezar alisimamisha miungu yake, akatosha habari kusema mwinchi yake, akasema mwowote mwataomba wengine Mungu, yani atakufa, atatupwa mwita nuru ya moto. Danieli alisimama na wandugu zake mpaka kumwisho. Wakasema sisi hatuwezi kuabudu miungu ingine, tutaabudu Mungu wetu. Walisimama mpaka kumwisho. Ukiangalia dunia mzima, mataifa mzima, ile wakati wa Nebukadneza balienda kuabudu miungu ya Nebukadneza. Juu ya nini? Wengine waliogopa juu wa kufa, wengine wakaogopa juu wasiwaue, wasiwafanyie vibaya, wasitupe katika ile tanuru ya moto na katika ile nani ya masimba. Lakini Daniel akasema tutakufa, tunaomba Mungu wetu wa ukweli, hatutaabudu Mungu wa Daniele, hatutamwabudu Mungu wa Nebukadneza. Mtoto wa Mungu, baki kumsimamo wako paka kumwisho. Acha kukamata ile mavaccine. Mungu kama iko nasema muache kukamata ile mavaccine, itika mtoto wa Mungu. Mungu hatatuacha. Endelea kusimama mpaka kumwisho. Simama kumsimamo wako. Kusiwe kitu chochote ambayo kitakutosha kumsimamo wako. Kama ulishakamata ile decision, kama hutakamata ile vaccine, usikamate mtoto wa Mungu, sababu ina madhara. Ile vaccine ina madhara ndani ya ile vaccine. Ndio maana Mungu yuko nakatala. Acha kusikia watu biko wanasema ma influence ya watu. Simama kumsimamo wako mpaka kumwisho. Biblia ndani ya maandiko ya Ufunuo sura yake ya 3 mstari wa 12 mpaka 13. Tutasikia gisi Mungu anatuambia, anasema nini katika Ufunuo. Haleluya. Musima nani? Sura yake ya 3 mstari wa 12 mpaka 13. Inatuambia seme, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yesu iko nakuya, tuko tunasubiri njo kuja kwa Masia, tuko tunasubiri kuja kwa Yesu. Muda tuko emo, hatuna muda mrefu wa kuishi mwa hii dunia. Sasa njo maana usivalue kazi yako sana, hata uipoteze, acha uipoteze kwa sababu ya Yesu. Baki kumsimamo wako. Usivalue nyumba yako aseme utaipoteza. Afadhali upoteze maisha yako lakini uokoe roho yako. Afadhali upoteze kazi yako lakini roho yako iokolewe. Na anatuambia seme shika ulicho nacho. Naja upesi. Shika wokovu wako, shika msimamo wako mpaka kumwisho. Hiyo msimamo nyoko nao. Sitakamata hii vaccine. Ndabakia kumsimamo wangu. Uone kama Mungu atakuacha. Mungu hawezi kuacha. Hatuna muda, mtoto wa Mungu. Hatuna. Hata hiyo mavaccine yenyewe biko natambia twende tukamate. Hiyo mavaccine yenyewe iko njoo na iko na maproblem. Bengine biko wanakufa njoo ya mavaccine. Iko naleta mashida ndani ya mimili ya watoto ya Mungu. Haitusaidii. Ukiangalia ile vaccine haisaidii kitu. Hakusha au ushasikia mtu mwenyewe aseme ngo alipona. Wanasema ni kingo. Kingo yetu ni Yesu Kristo. Hii wakati wote uangalie wakati corona ilifika, kuko batu walikufa, lakini mpendwa wewe ukukufa, familia yako hakuna mtu, mko wazima. Nani alikukinga ile wakati wote corona inaanza? Sasa unataka kutia vaccine, njo vaccine sasa njo ikusaidie. Saidie njo iko kingo yako ya kukuprotect. Hapana mpendwa. Hii vaccine sio njo kingo. Iko njo inaribisha. Haiko vaccine ya mzuri. Sasa uache mtoto wa Mungu.
Sikie Mungu kuna kataza. Acha kukamata ile mavaccin. Hautaiona sai, utakia kuiona apres kule mbele. Kama hii vaccine yetu tulikuwa baliko na tupushi kuikamata, haiko vaccine ya mzuri. Iko na madhara, patakuwa vitu ambavyo vitatokea huko mbele, hatujui. Sasa mtoto wa Mungu, acha bakia kusimamo wako. Yesu anasema shika ulicho nacho, huyo msimamo wako, ile wokovu wako, ile decision yako ya kushika wokovu, kubaki ndani ya ukweli, kubaki ndani ya uaminifu, kubaki ndani ya ukweli wa Mungu. Bakia nao na ule ukweli. Usisikie uoga watakufukuza kazini. Afadhali wakufukuze kazini, lakini okoa roho yako, mtoto wa Mungu. Haleluya, tuendelee. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wetu. Ushinde kabisa hii majaribu, shinda kabisa, baki ku decision yako ya mwisho, wala hata toka humo tena kabisa. Mimi nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu huko Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni. Mungu anataka tubaki katika msimamo wetu. Na cha nimalizie, yeye aliye na masikio na alisikie neno hili ambayo Roho ayambia makanisa. Kanisa ni mimi na wewe mpendo. Iko natuambia juu ya hii mavaccine, muache, msikamate mavaccine. Lakini sasa juu ya sisi wanadamu tuko na uoga. Kitu kile kinatufanya kwenda kukimbia kukamata ile mavaccine ni boga. Acha kusikia uoga, mtoto wa Mungu. Eske Mungu wetu analala? Uko siri Mungu wetu analala? Mungu hawezi lala. Mungu hawezi kutuacha. Atakuwa na sie mpaka kumwisho. Hata bakie kukuforce kwa nguvu, bakuforce ukamate, acha bakuforce, lakini ujue kama Mungu hatatuacha. Sababu Yesu yuko anakuja kuchukua kanisa lake. Uko nasikia fasi yote batu biko wanakataza juu ya vaccine, lakini sisi juu ya mioyo ya sisi wanadamu na uoga na tujui value ya Mungu wetu na tuoni uwezo wake na mamlaka ya Mungu yenye iko nayo, tuko tunaenda kukimbia kukamata mavaccine. Usikamate vaccine juu mwenzako alikamata. Usikamate vaccine juu kazi yako sipotee. Poteza kazi yako, mtoto wa Mungu. Mungu atakushughulikia. Hata ukose chakula, Mungu atakushughulikia. Mungu atakushughulikia mpaka kumwisho. Acha bakufukuze kukazi. Simama kumsimamo wako mpaka kumwisho. Kitu cha utafanya, usijikoncentre sana. Na si watoto ya Mungu tuko tunajikoncentre sana na hii mavaccine. Iko natusumbua. Ndio maana unaona watoto ya Mungu ba mingi bameshaanguka. Bameshatoka mu msimamo, imani zao zimecheza sababu hawajui wafanye nini. Kitu utafanya, simama kumsimamo wako mpaka kumwisho, tengeneza maisha yako kila siku, usiku kama vile mchana. Ungoe tu kuja kwa Yesu sababu haiko mbali. Ndani ya kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 7 mpaka 14 inatuambia nini? Tusikie Mambo ya Nyakati. Inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Njoo gisi Mungu anatupatia, tuko na ile assurance, tuko na dawa kubwa sana ambayo ni Yesu Kristo, ndio dawa yake. Kitu che Mungu anatusii, tutengeneze maisha yetu, tuachane na dhambi, tuachane na mambo ya ulimwengu, tuachane na vitu ya dunia. Tengeneza maisha yako usiku kama vile mchana. Na anasema ukitengeneza maisha yako, wakati utamuita atakusikia kutoka mbinguni, na atakuya kukuponya na kukuchunga na kukulinda, na atakuya kulinda na ataponya hiyo nchi ambayo uko yemo. Sasa sioni kama Mungu wetu anaweza kutuacha. Mungu hawezi kutuacha. Yesu Kristo iko naona kila, iko kusema ajui. Alijua hivi vitu depuis mimi na wewe tuyambukiaka. Alijua kama hivi vitu na alishaka visema, alisema maandiko kama kutakuwaka magonjwa mweta kuyaka, na njoo hiyo. Hiyo magonjwa iko nasumbua watu, magonjwa iko natia watu boga, magonjwa yenyewe iko nafaa watu wanasikia boga, bajishiji bafanye nini, bakamate vaccine, basikamate vaccine. Lakini nakwambia wende umuombe Mungu. Mungu anasikia. Tubu zambi zako, tengeneza maisha yako, msogelee Mungu. Mungu atakwambia. Mungu atakufunulia siri na atakuonesha kama hii vaccine Mungu anatafuta kukamata haiko vaccine ya mzuri. Haiko mzuri, mtoto wa Mungu. Demere mpaka kumwisho.
Batoto ya Mungu tuko na boga. Tumefika wakati tunasikia boga, tujui tufanye nini, hatujui twende wapi, especially hapa Ulaya kwenye tuko tunaangalia wengine walikamataga ma mortgage, wengine walikamataga madeni mabanki. Sasa batu tuko confused. Anaona bakinifukuza kukazi, ndalipa mortgage yangu ai, ndalipa deni yangu ya banki nilikamataga ai. Sasa usiangalie vile vitu, Mungu atakushughulikia. Simama kumsimamo wako kama gisi maandiko ya Ufunuo nasema, mushike mulicho nacho mpaka kumwisho. Danieli alisimama mpaka kumwisho. Bali kamata wakamutupa mpaka kutunu ya simba, kutunu ya moto. Juu ya nini? Juu alikatala kuabudu hii miungu yao, miungu ya Nebukadneza. Miungu ya alikamata, kamata msimamo wako, usigeuze, basi kushanje akili yako. Acha kusikia pako watumishi ambao biko wanapatia watu, oh mwende kukamata mavaccine. Hapana, usikubali wale watumishi, kubali sikia yenye Mungu iko na kukataza. Mungu yenye iko nasema juu ya watoto ya Mungu. Demere mpaka kumwisho, usikamate ile mavaccine. Hautaiona effet sai, utaiona après kule. Njoo utajuta, utasema hii mavaccine tulikamata kumbe sio mavaccine ya mzuri. Haiko mzuri, mtoto wa Mungu. Tusimame mpaka kumwisho, mpaka Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Si wazi kama tuna ingine miaka mamiaka ingine yenyewe inabakia bila Yesu yakia kuchukua kanisa lake. Jiprepare usiku kama vile mchana. Jiangalie maisha yako, kontrole maisha yako. Angalia kule kwenye ambao ulikosea Mungu. Piga magoti, rehema na huruma wa Mungu ngali, msamaha wa Mungu ngali. Mungu angana asamee. Rehema ziaisha, lakini kuna siku rehema ya Mungu itaisha. Na tutatafuta Mungu hatutamuona. Tutatafuta hii mahubiri tu tunasikia tutaisikia, sababu neema ya Mungu itakuwa ilishaisha. Lakini tungali muneema, tunaweza kutubu. Leo tunaanguka, kesho unatubu. Na hakuna zambi zenye azisamehewa mbele ya Mungu. Hakuna kubwa au ndogo. Unaweza kutubu. Angalia maisha yako mtoto wa Mungu. Usiangalie society, vitu ya dunia, vitu ya ulimwengu vinaendelea. Acha kuzikoncentrate sana na vile vitu ambavyo vinaendelea. Juu vitu vya viko vinakuwa ulimwengu ni vitakuwa ni vibaya tena zaidi. Ile yenye masikio inatuambia kama tutasikia vya mingi penye tuyasikiaka. Tutaona vya mingi venye tuyaonaka. Sasa kuna mambo kunaona hii, huko naona hii magonjwa, makorona na mavaccine. Kuna mambo itatokea ya kutisha sana. Ndio maana Yesu anataka kuchukua kanisa lake, bibi harusi. Kwa sababu angalia, ngoja nikwambie, hivi tuko angalia kisi vaccine inatetemesha watoto ya Mungu. Hii mama magonjwa inatetemesha watoto ya Mungu. Na ndiye lenyewe utakuya kule mbele. Sasa utasimama hai. Sasa kitu chenye kiko pale, mtoto wa Mungu, na kusitengeneza maisha yako. Jiangalie ni jiangalie. Kila siku usiku na mchana. Biblia inatuambia tusiache jua ishuke bila tuyalomba msamaha. Sababu tunamkosea Mungu kusema, kuongea, kuona, tunamkosea Mungu kwa mambo mingi sana. Kuna dhambi tunamfanyia Mungu hata hatujui kama hizo ni dhambi. Lakini mbele za macho ya Mungu ni dhambi. Sasa control maisha yako kila siku usiku na mchana. Jiprepare juu ya enlèvement, jiprepare juu ya rapture, jiprepare juu ya kuja kwa Yesu. Anaweza kutokea anytime. Anaweza kutokea. Hatujui siku au saa ambayo anaweza kutokea. Tengeneza maisha yako. Ishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu na maisha ya kuogopa dhambi. Mungu atakuhurumia. Neema za Mungu zingali. Acha kujikoncentre mavaccin, kujikoncentre nini? Mungu atatushughulikia. Lakini baki kumsimamo wako. Kamata msimamo wako mpaka kumwisho, kama jinsi Daniel alisimama mpaka kumwisho. Daniel hakuitika kukubali, akasema hatuwezi kupigia magoti wewe Mungu wetu. Mungu ambaye Nebukadnezar alijitengenezea. Na si watoto ya Mungu tusimame mpaka kumwisho. Kama unataka kweli kuona ufalme wa mbingu, na we parmi ya wale watoto ya Mungu wenyewe watakia kunyakuliwa. Kamata msimamo wako mpaka kumwisho, usikamate vaccine. Mungu hata kuacha, hata kutupa. Mungu atapasua njia mahali hakuna njia. Pale kwenye watoto ya Israeli Mungu aliwapasulia njia, pale kwenye hapa kukua njia. Kamata bahari kuipasua kuwa njia. Kwa nini sisi wenyewe tunaomba si watoto ya Mungu? Sisi ambao tunaitwa Israeli wa leo, Mungu hatuachi. Mungu hawezi kutuacha. Tunamulilia usiku na mchana. Mungu yeye pekee anatuambia, ikiwa watu wangu, hey, walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea, wakitubu dhambi zao na kutafuta uso wangu mimi Mungu, basi nitawasikia toka mbinguni. Mungu atasikia kilio chetu. Mungu atasikia maombi yetu, na Mungu hawezi lala.
Mungu atapasua njia mahali hakuna njia, pale kwenye wanadamu. Biblia inasema ndani ya kitabu cha Zaburi, ase shauri ya wanadamu, mashauri ya mataifa, mashauri yenye biko nafanya, ma preparation yao biko nafanya, vyote biko natengeneza, biko nafanya n'importe quoi biko nafanya, lakini tuko na ule mwenye uwezo na mamlaka, ule mwenye anashinda ulimwengu, ule mwenye anawashinda hiyo mataifa. Haleluya. Simama kumsimamo wako mtoto wa Mungu. Hapana kukamata ile vaccine. Usikamate ile vaccine. Simama mpaka kumwisho, shika ulicho nacho. Njoo Yesu anatuambia ndani ya Ufunuo, shika ulicho na pasiwe mtu hata mmoja atakuja kutosha taji yako, kukunyang'anya taji yako. Taji yako ni wokovu ambao uko nayo, niyo decision, niyo imani yako ambao umesimama, umesema mimi nasimama mpaka kumwisho. Haleluya. Usisikie uoga, acha upoteze. Kama ni nyumba poteza, ni vitu vya dunia vya kupita. Yesu akikuya leo na kesho, utabibeba au utabibeba? Lufu lukia kukutafuta ukikufa, utabibeba au utabibeba? Acha upoteze ma mortgage, acha upoteze manyumba sijui nini, upoteze kama ni pesa, lakini nakwambia Mungu hatakuacha. Haleluya. Tuko na Mungu anatuangalia, macho yake saba anatuangalia usiku na mchana, macho yake saba ilali. Mungu atapasua njia na atatia confusion mwai mataifa. Passport itatoka kesho, watakwambia hautaenda kufanya kwenda shop kununua chakula bila ile muhuri, bila ile vaccine, sijui bila passport. Acha bafanye vitu watafanya. Mtoto wa Mungu, jipe amani na kimya. Tunaye ambaye anaikala iko kule mbinguni, anaikaa mbinguni na atatushughulikia usiku vile mchana. Hata bakuye basoda, hata basoja bakuye aseme kukamata kwa nguvu, Mungu atatuonekania, Mungu atatushughulikia kama gisi alimshughulikia Daniele na Meshach na Abednego, kama gisi alishughulikia Daniele. Mungu hakumwacha Daniele mpaka kumwisho. Mungu aliona Daniele msimamo wake, gisi alisimama, na Mungu ataangalia msimamo wako wenyewe unakamata, mtoto wa Mungu. Ule msimamo wenyewe unakamata tu, sitakamata vaccine mpaka kumwisho. Baki ya vile mtoto wa Mungu, na Mungu atakushughulikia. Mungu atatia confusion mwa mataifa. Mungu atatia confusion mamitego beko natega watoto ya Mungu, mamishale yote, mavita yote biko na prepare juu ya watoto ya Mungu. Mungu atatuonekania. Tuko na kuja kwa Masia. Yesu anataka kutuchukua. Sasa jitayarishe mtoto wa Mungu, ukwe tayari kila siku usiku vile mchana. Ukitenda zambi, jikontrole kuanzia usubuhi, zambi gani ulifanya? Tubu, tuko munema. Tuko munema. Angalia mtu molikoseaga, wewe ndio mulombe msamaha. Angalia vitu vile ulitendaka depuis uko mtoto mdogo. Tubu zambi zako, kiri. Ndio vitu vya Mungu anatutaka. Ndio vitu vya Mungu anataka na atatusikia. Ndani ya kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili mstari wake wa 3:12 mpaka 10, nani sura yake ya 3 mpaka 12 na 13. Mungu akubariki mpendwa. Acha kusikia uoga juu ya mavaccine. Acha kusikia uoga, usikuwe confused. Usisikie uoga juu ya vitu ya dunia, utakosa kazi. Mungu ukibaki kufukuza kwa hiyo kazi, Mungu atatrust ingine kazi. Basi Mungu akubariki. Amen.